Shindana kwa kudangi, ukidribble kwa ndani watagwani sebaba chia kamleni. Waambie wana washa kalaiti na vibe za muzitu kibosi utani. Ukisikia kiki ni straight hadi gole. Basketball with the vibe we calling. Kitaa kwa kitatu kibol kamtoni. Dribble kabaraka with the vibes za muziki wafalme kwa falme na boli.
Mbuzi naeka goma, chemical ni kali la kemikali noma, goma, homa, tunawapa homa.
Baraka Motele, Maige Yunzo. 1 3 point in.
Pass Baraka Sade.
Oh!
Ili gemu la kijanja, walofika wanaambiana, pole sana walokosa wanaulizana, kelele bana ni balaa kumetema sana, kinoma noma yani Dar es Salaam tufurahi wanangu, si ndo maisha binadamu yani we mchezo mtamu b-ball
Penetration. Timu zote mbili kufika pointi 120 kwenda mbele.
Okay, game 2 inaanza sasa hivi.
noma kweli asalam yani
Of course.
Hiyo tunaita tip up.
Yo baba Skamala.
Washatip possession ya Mchenga.
Na game ishaanza.
Miss Musa Chacha bado hajafunga. Musa Chacha unaweza ukaona hiyo 1 on 1. Chris Joseph na Maige double team. George Tarimo good pass.
Ukiwa mkali tunakuja wawili.
Ngadu kwa ngadu, wanasema ukienda kwenye wawili unasema wanaenda kwenye double team.
Yeah.
Utaangalia Amini Samtambo. Clock violation, wamekataa basketball ile. Ameattempt wakati tayari sekunde zishashika, kwa hiyo mpira wa Tamaduni. No basket. Unaweza kumuona Stefano taratibu between the leg. Double team.
Leo babu naona mikono kama inamkataa hivi.
3 point Maige miss. Rebound Stefano miss. Rebound Druel. Bucket good. Druel yupo kama yupo.
Nice basket.
Ukimsahau ndo mambo yake hayo. Yupo kama yupo.
Kota 1 imeanza vizuri sana kwa upande wa Tamaduni.
Naona ameenda chini. Stance defense. Hii ndio mechi ambayo 3 point miss. Rebound George Tarimo foul. Angalia yuo namba 8. Uzito wake na ukamwangalia huyo namba 8 upande wa pili unaona anavyosukuma. 3 point in and out. Foul and bucket. Musa Chacha. Hii ndio faida ya kubox out.
And basket. So tuone kama score hizo tutazipata and vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ana shuti mtupo huru mmoja. Miss. Rebound anachukua Amini. Musa Chacha. Musa Chacha. Good defense pale kwa Drew Eli. Inaonekana 24 second violation. Inaonekana Tamaduni leo wameamua kucheza defense ya nguvu. Imekuwa ni 24 second violation ya pili kwa upande wa Mchenga. Ladi, unaona kabisa Tamaduni leo defense yao ni nzuri kupita ya game iliyopita kabisa.
Wanasema ni kuwa consistent. Je, utafanya hiki kitu kwa muda gani? Dennis Chibura miss. Back rebound Maige miss.
Miss.
Rebound again wamechukua fast break.
Chris amechukua fast break.
Is a two bucket down.
Oh!
George Tarimo
Kabisa. Kwa uzuri kabisa amepata hizi tu tena dunk fulani hivi ya kiutu uzima.
is a two.
Soft dunk.
Amazing.
Tunasemaga muda mwingine kwamba ameenda power layup. Is the basket.
Who can stop Stefano now?
Stefano Mshana kabisa.
Who can stop Stefano Mshana? Namba 8 Tamaduni clean. Who can stop Stefano? Musa Chacha.
Chacha Joy Tarimo
Kanyama George Tarimo is a two.
is the basket. Game imeanza kuchangamka kabisa.
Bucket good. Game on.
Game imechangamka. Nifunga nikufunge. Mpira kwa Stefano. Ladi Stefano ni mchezaji mzuri. Lakini kama hivi ameanza kucheza game yake mapema, naamini anaweza akaisaidia timu yake sana. 3 point miss.
3 point shot miss. Rebound Peter Musa Chacha is a two.
Musa is the basket.
Good penetration. No defense.
Naona Mchenga amerudi na ameweza kulidi kwa pointi 8-7. Good pass kwa Stefano.
Miss Babu anajipiga block.
Miss kabisa.
Hii Msachacha.
Transition, bucket good Musa Chacha.
Naona Tamaduni official time out.
Sub.
Timu ambazo zimefika fainali ni Mchenga B-Ball Stars pamoja na Tamaduni. So game inaendelea sasa hivi. Naona block.
Good block from George Tarimo.
What a
GT is to Baraka Sadiki.
Baraka Mapele, Baraka Sadiki.
Introduce himself in the pitch, in the court.
Yes. Kabisa.
Baraka Sadik, game on.
Naona ameingia, amebadilisha mchezo kidogo. Amefunga Dennis Chibula.
Miss.
Miss wa turnover ile.
Musa Chacha, miss.
Chacha, oh, miss. Rebound Maige Yunzu. Oh, still.
Stolen by Corneli.
Oh.
Ameogopa block. Ameogopa block. Ilikuwa easy tu.
Kabisa kabisa Radi, naona Tamaduni wanafanya turnover nyingi ambazo hazitakiwi, zitakuja kuwagharimu sana hapo mbeleni katika kota ya tatu na kota ya nne ambao mchezo unakuwa na tension kubwa sana. Baraka, good defense by Stefano. Yeah.
Ball on.
Baraka ameweza kupoteza mpira. Edrueli foul.
Trueri. Charge na team ama point guard. Unaonesha kabisa bado hawajatulia. Mtu kama Stefano bucket amekosa Musa. Hiyo ndo anachokosa, mtu wa kuwatuliza. Kwa maana kwamba namba moja kuanza mpira. Unaona mpaka sasa hivi hawajavuka, wanatafuta nani wa kufuata mpira. Mwangalie mtu kama Maige anachukua jukumu kubwa sana. Hamna organization ya timu tofauti nao, angalia jinsi wanavyoenda wao. Cutting. Bucket good. Amini Isa Mtambo. Basket.
Kwa sababu inaonekana wanapoteana kutokana na wana miss mtu wa kuwatuliza na kuweza kuwapanga, ndio maana ameweza kufanya turnover zote mbili.
Okay, kitu ambacho kijui anayerusha kwa mwaka jana yeye alikuwa ni kocha, lakini mwaka huu ameingia ndani and anaonyesha pia uwezo wa kufanya vizuri sana kwenye game ambazo kwa anachezesha. So tuendelee kuona game bado ni mwanzoni kabisa, kota ni ya kwanza, so nafasi ipo kubwa ya mabadiliko kutokea ni vitu kama hivyo.
Kabisa. Kwenye mchezo wa basketball kota ya kwanza kama unavyoona game, tunasema game bado ni mbichi sana. Bado Tamaduni wana game, kuna kota zingine tatu za kucheza. Score bado ni ndogo sana, 15-9. Kwa hiyo wanaweza kufanya mabadiliko makubwa na wakaweza kushinda hii mechi. Hey, easy basket kutoka kwa Musa Chacha.
Nice strike, nice basket.
Kutoka kwa Musa Chacha. Stefano with the ball.
Okay, Mchenga sasa hivi wana score 15, lakini kwa upande wa Tamaduni ni score 9.
Cornell with the ball. Hii game ni one on one. Oh, stolen by George Tarimo. Oh, he missed a dunk. Oh, amekosa dunk pale. Tunaweza tukasema kabisa.
Naona Mompele kaingia.
Oh, official time out.
Okay, score kwa upande wa Mchenga ni 17, lakini kwa upande wa Tamaduni ni score ni 9.
Violation. Timu.
Refa shatoa mpira, ball in. Baraka Dennis Chibura. Bucket good.
Oh.
Kinachomsumbua Dennis Chibura ni kwamba anapapara kwenye finishing. Kama atatulia na kwenda kufinish easy, basi anaweza akawasaidia sana Tamaduni. One on one hiyo Baraka na Stefano. Bucket easy amekosa, in and out. Outlet. Stefano between the, oh, bucket good.
Oh!
Bucket good.
That's a nice move.
Behind the back, Stefano Mshana.
Oh. Nice move kutoka kwa Stefano Mshana.
He's tough.
3 point.
3 point. Miss.
No.
Rebound Stefano. This, oh. Oh, nice pass. Oh.
Dennis.
Bucket good.
Oh! It's a basket kutoka kwa Dennis.
Dennis Chibula. Dennis Chibula. Iko ndo anatakiwa afanye. One on one. Baraka. Who's guarding Baraka? Haya, Stefano double team. Stefano and Maige. Move your legs.
Naona Ladi, mchezo umechangamka sana. Stefano ameweza kubadilisha kidogo katika hizi dakika moja ambazo amecheza kwa uzuri kabisa.
Ana pass nzuri, amefunga vizuri.
Nice pass, but nasema turnover.
Yeah.
Corneli angejiongeza kusogea mbele basi angepata mpira. Matokeo yake alikuwa anasubiri mpira pale pale ulipokuwa, ndio mfuate. Matatizo, unamsaidia mwenzio anapokuwa kwenye matatizo.
Kabisa kabisa.
Ameshindwa kumsaidia Maige na ndio maana amesababisha kufanya turnover. Maige na Baraka na Musa Chacha. 3 point Chacha miss.
Oh, miss. Rebound by Mopele.
Rebound Mopele.
Mopele double team wana oh.
Oh, good turn. Oh, stolen. Leg ball.
Leg ball.
Babu kapiga mpira na mguu. Mpira wa Mchenga.
Kabisa. Anaona Tamaduni wameweza kuamka kidogo na defense wanaocheza wanaenda defense ya mwenyewe anaenda kutrap wawili.
24 seconds to go. Block!
Oh!
Nice block.
Oh! Mimi hata sisi huku tunakuelekea ndo huko, lakini naona mpira umeweza kuanza pale Msachacha with the ball.
Okay, nikumbushe tu kwamba hii ni game 2 live kutoka Indoor Taifa, au sio? Mechi ambayo inachezwa ni Mchenga B Ball Stars pamoja na Tamaduni, and mpaka sasa hivi tunavyoona kwamba Mchenga wanaendelea na kuongoza.
Anadunda mpira ukiwa wazi sana, na hata mechi iliyopita aliweza kuibiwa mipira mingi sana kwa design hiyo. Kwa hiyo anahitaji awe makini sana pale anapokuwa anadunda ule mpira. Msachacha anatupa mitupo huru miwili, ameshuti mmoja amekosa, anatupa mwingine amepata. Dennis with the ball. Oh, bad pass pale imetolewa na Dennis Chibula. Kota ya kwanza imekwisha.
Aya, chiwarawara kankara, nyomi kama lote, danki kama zote, Dribo weka kati pale, tundu liko wapi mshale, noma kweli, swish, woo, kitu, let's go, noma kweli, hit 'em.
Go.
Hey.
Uzuri wa mchezaji kama Maziwa ni mchezaji ambaye ana experience kubwa sana, lakini pia ni mchezaji ambaye anatokea Mbeya, unajua zile. Kule Mbeya kashafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukiwa unafanya vitu vingi au unafanya kitu kizuri kutoka sehemu yoyote ambayo upo, nafasi unaweza kupata kwa uzuri kabisa.
Ukidondoka kwenye ule mkoa wa chips, viazi mviringo, basi ukauliza maziwa ni nani au kompyuta ama software, watakwambia maziwa ni nani.
Yeah. Na uzuri pia kwamba Maziwa ni mtu ambaye mimi nimecheza naye basketball.
Na anaonesha.
Kwa hiyo namjua vizuri na vile ambavyo anavifanya tangu zamani, unajua zile.
Sasa hivi huyo Maziwa tunamuita, kuna jina tunamuita kwamba ni kibonge maarifa. Yaani ni kibonge lakini ana maarifa mengi akiwa kwenye game. Babu Chibula miss rebound.
Leo naona kwa upande wa Babu kama mkono wake bado hujakubali, amekosa nyingi sana tangu ameanza.
Yeah, anakosa nyingi sana lakini asisahau kwamba anapata nyingi sana anapoingia ndani. Kwa hiyo oh, nice pass kutoka kwa Maziwa na good basket kutoka kwa Isaya Swile.
Nice pass, nice basket.
Hao wote Maziwa na Isaya wametoka Mbeya. Wametoka Mbeya wote hao.
So Gonile kwa wenye Kiusa ambao wanaangalia show sasa hivi.
Yani wanafurahia vijana wao sana. Babu, good nice move kutoka kwa Dennis Chibula.
Nice. Nice time.
Wanaita hiyo inaitwa spin move. Na ameweza kufunga kwa uzuri kabisa. Score zimeweza kuwa 29 za Mchenga kwa 25 za Tamaduni, kitu kama hicho. Kwa hiyo naamini Tamaduni wataenda kurudisha game ya kwanza au ya pili. Stefano with the ball.
Naona ana attack baseline is a basketball.
Easy basket kutoka kwa Stefano Mshana.
Hii ndio faida ya ku attack baseline. Ukishafika kwenye mstari basi aidha wakuguse.
Kabisa.
Naona double team.
Double team.
Two double team.
Double team kabisa, wanaenda wawili.
Wanaenda kwa Baraka. Oh, nice pass.
Inamfanya toe pass.
Oh, nice pass.
3 point kutoka kwa Maziwa.
Software miss.
Miss.
Is a rebound by Chris.
Easy rebound kutoka kwa Chris na kufunga basket ambayo ni rahisi kabisa. Maige Yunzu.
Unaweza ukamwona Maige ni mchezaji mzuri, lakini bado ile movement na kasi yake yuko too slow sana.
Kwa hiyo nahisi pale Mopele atakuwa na motivation kubwa sana. Hakuna kitu kizuri kama familia yako kuja kukusupport kwa kile tunachokifanya. Good pass. Good pass. Good pass. Oh, foul.
Babu Dennis Chibura amemchezea foul.
Bado ile defense yao ya kusema kwenda kusaidia kwa maana double team hai work out sana kama inavyo work out kwa upande wa Mchenga. Ukiangalia Mchenga speed ndio inawa favor zaidi, kwa maana wanakwenda kwa haraka na kurudi. Utawaona hapo jinsi gani walivyoenda kwa mara moja na kurudi.
Missed by Mopele.
Mopele,
Ndio umakini ndio naongelea game iliyopita. Mopele umakini unapungua sana.
nice pass.
And is basket.
Software, nice pass. Unaweza ukaona jinsi gani movement ya Tamaduni iko too slow. Wakimwachia mtu kama hivyo Babu na plan, tunasema na mpangilio, kuliko kwenda bila kuwa na mpangilio.
And is
Ndio maana inawakoti watu wawili sehemu moja, wanajikuta watatu sehemu moja, lakini wakiwa na mpango kama waliokuwa nao upande wa pili Mchenga, kwa maana kwamba isolation tunahitaji fulani acheze one on one na mtu fulani, lakini wao wanajikuta tu inatokea bila kuwa na mpango.
kabisa. Kabisa.
Anahesabu zote free throw mbili ni faida kwa wao, kwa sababu amemuingiza mtu kwenye foul trouble na vile vile amehesabu kwenye mstari.
Na ameweza kuadhibu kabisa. Musa Chacha, mpira umetoka nje. Timu ya Mchenga wanaenda kuanzisha mpira nje.
Okay, live kutoka namaanisha indoor basketball, of course. SpriteBbballKings finali ndio inachezwa kutoka hapa. Mchenga B-Ball Stars wanaongoza kwa vikapu 35. Mchenga amevalia jezi za njano, lakini Tamaduni wenyewe na jezi za kijani na score zao ni 27.
Rebound by Babu Druel, nice pass.
Good pass. Foul.
Bucket, foul and basket.
Ni moment ambazo zinakuwa zinaikosa sana timu endapo mchezaji anakuwa amecommit hiyo foul.
Game on 32. Anahesabu hiyo kwenye mstari sasa. Game on. Naona ni kwamba wanachojitahidi Tamaduni leo kupunguza ile gap ya kuwa pointi 10 kama ilivyokuwa mwanzo. Unaona hata defense wana commit, wanaenda, wanasaidia, wanaiba, wanakwenda kwenye rebound. Chris bucket, 3 point shot. Chris Joseph alikuwepo, ataendelea kuwepo. 3 point good. Stealing Musa Chacha, easy tu. Hiki ndo kinachowakosa Tamaduni. Upepo ukishakata wanafanya sana turnover.
Kabisa kabisa kabisa. Kama unavyoona zimefanyika turnover mbili ambazo yani wameweza kuadhibiwa kwa trip. Baraka Mopele. Baraka Mopele with the ball. Is a basket kutoka kwa Baraka Mopele.
Bucket good. Ball possession ya Tamaduni. Naona Ashraf ameingia sasa, nafikiri 3 minutes ameingia kwa ajili zaidi ya kuorganize na kutafuta zile mismatch. Au ukiangalia yeah, bado Mopele anaingia kwenye watu wawili, jumper 2 point bucket, anahesabu. Anakuja Baraka Sadik naye kwa upande mwingine, turnover Baraka Sadik. Leo amefanikiwa kumdhibiti kidogo Baraka Sadik. Ukiangalia tofauti na game ambayo imeisha, alikuwa mpaka sasa hivi ana pointi karibu 20.
Kabisa. Yeah.
Kwa ukiangalia sasa hivi hajafikisha hata pointi 10. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba amejitahidi. Pick and roll is a basket.
Good pass. Oh, miss.
Miss. Stolen.
Stolen.
Stefano shot miss.
Hizi tunasema kwamba miss. Tunasema kwamba hizi ni chance ambazo ukizikosa baadaye unajutia sana, kwa sababu ni chance ambazo ni open sana.
Air ball.
Wenyewe tunasemaga kwamba unampa mshikaji wako, unamwambia dumbukiza jiwe baharini tuondoke, then anakosa kudumbukiza jiwe baharini. Ndio ilivyotokea pale kwa Mbaba.
Hizi basketball wanazozikosa watu kama Tamaduni itawakosti, kwa sababu ukiangalia upande wa pili wenzao wanawatia kwenye foul trouble pamoja na kwenda mstarini. Anahesabu moja, count.
Okay, na kama wewe ndio kwa mara ya kwanza unaangalia mashindano ya B-Ball Kings, Baraka ambaye alikuwa anarusha mtupio huru, yeye ndo alikuwa ni MVP kwa mwaka jana. So mwaka huu anayo advantage kubwa sana kama timu yake itashinda kuwa MVP pia, kwa sababu Ladi ananiambia kwamba ana score nyingi sana Baraka.
Stolen.
Turnover.
Oh, nice pass.
Chris, Musa Chacha is a basket kabisa.
Bucket good. Musa Chacha.
Aradi kama unavyoona Tamaduni nadhani wamechoka, wanafanya turnover Za kizembe sana ambazo hazihitajiki katika mechi ya fainali kama hii. Nadhani itakuja kuwa cost sana hapo baadaye kota ya nne ambapo watakuwa wanataka kushinda, lakini muda utakuwa umeenda. Foul.
Unaweza ukaona ukiwa na game plan,
Naamini game itakuwa rahisi sana kwao. Amekosa mtupo huru wa pili, rebound by Musa Chacha. Good pass up Chris is layup. Tamaduni wanafungwa vikapu rahisi sana, lakini wao wanafunga vikapu vigumu sana.
Unaweza ukaona ni disadvantage ya kutokuwa na mtu ambaye tunaita safety man, yani anaibaki pale juu. Unaweza ukamwona Stefano bucket good, ni unstoppable naye kwa upande wa pili.
Kabisa.
Unaweza ukamwona Drew Eli anavyohangaika na Baraka miss. Hey, Amini Issa Mtambo. Oh, ilikuwa tunaita double team nzuri, miss. Hii yote kutokana na kumpunguzia mtu kama Baraka Sadik point, na ndio maana kidogo naangalia gap sio kubwa sana, lakini sio kama mwanzo. 3 point Baraka Sadik miss.
Amemiss.
Musa Chacha 1 on 1, 2 double team. Naona Mompele ameongezeka, lakini is a double team kwao.
Open good pass kutoka kwa Baraka.
Pass stolen by Ashraf Harun.
Good defense pale kutoka kwa Tamaduni.
Stefano pass Drew L back to Stefan to Corneli Ndizi Nyama.
Stefano.
Leo sijaona shughuli yake ile inaitwa
Isa Kwisa. Isa Kwisa amemchezea foul Cornel Joseph na anaenda kumwadhibu pale kwenye mitupo huru ambayo anatakiwa atupe miwili.
foul. Sekunde 37.7, 37.7 kwenda half time. Two shot from Corneli. Bucket good.
Amepata ya kwanza.
37 seconds to go. Bucket good. Amehesabu 30 seconds to go twende half time. Naona man to man full court place Baraka Sadik na Baraka Mompele. 3 point Chris again miss. Rebound miss. Corneli and Drew miss. Corneli miss. Two times miss. Good pass again.
Aya, chiwarawara kankara, nyomi kama lote, hey.
Game over. Game over.
Tanki kama zote, hey. Dribo weka kati pale, tundu liko wapi mshale, noma kweli, swish, woo. Kitu, let's go, noma kweli, hit 'em. Hey.
Dennis Chibula ameweza kumchezea foul mchezaji Isa Kwisa. Isa Kwisa na anaenda kumwadhibu pale mitupo huru miwili. Naona game imeanza, lakini kama unavyojua nadhani wamepumzika, bado wamepoa poa kidogo. Kwa hiyo ngoja tuone yupi atakayeamka mapema ndio huyu anaweza kuweza kufunga basket nyingi sana katika hii kota ya tatu, na tunaamini waga hii ndio kota ya lala, yani ukiweza kufunga mwenzako vikapu vingi, kota ya nne ni kota ya yule mwenye pumzi kidogo.
Ya slope
Is a basket pale kutoka kwa Drew Eri. Musa Chacha with the ball. Man to man, yeah. Man to man wanaenda kutrap. Good pass. Chris kakosa. Rebound by Dennis Chibula. Pass kwa Maige Yunzu. Maige Yunzu. Foul. George.
onesha uweza. So leo najiuliza maswali mengi sana kwenye game 2. Je, Tamaduni watakionyesha kile ambacho walikifanya Don Bosco au itakuwaje? Tutajua hapa hapa.
Naona Tamaduni wameweza kuanza vizuri sana kota hii ya tatu. Na ameweza kupata pale mtupo 3 point kutoka kwa Maige Yunzu na score zimeweza kuwa 43 kwa 49 za Mchenga. Ball out, George Tarimo amefanya turnover.
Na mpira ni wa Tamaduni.
Okay, hii ni game 2 ya SpriteBballKings finali, and unajua vizuri kwamba kwenye basketball finali inakuwa ni best of 5. So Mchenga walishinda kwa siku ya Ijumaa, lakini wakishinda today pia wanakuwa na nafasi nzuri sana. Then wakija kushinda Don Bosco siku ya Jumanne inakuwa wameshinda, lakini kama leo Tamaduni atashinda, basi kuna game 3 itabidi apatikane mtu mwingine ambaye atashinda ili tuende game 4.
Kabisa kabisa. Naona Dennis Chibula ameweza kuipatia timu yake basket rahisi nyingine. Chris Mchenga pia ameweza kuipatia kikapu kirahisi pia. Anaona Tamaduni wameanza vizuri kweli, wakaweza kumaintain hii pace mpaka kota ya nne itakuwa ni nzuri kwao.
DJ Summer TZ.
Na Stefano anakwenda good pick pale baba Stefano kwa mbaba, bad pass amechukulia Dennis Chibula mbaba, au kwa jina jingine tunamuita miss by Dennis Chibula, rebound by George Tarimo. Naona foul then
Da mbele kuendelea kwenye kota ya 4 pamoja na ya 3. So far ana pointi 9. Kwa hiyo ukiongeza na hiyo ana pointi 10. Lakini tulizoea kwenye game 1 mpaka sasa hivi alikuwa na pointi karibu 36.
kabisa kabisa, kweli leo wamefanikiwa kumkaba. Ndio maana hata pointi zake ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kwenye kufunga, lakini leo Tamaduni amekuja na strategy ya kumdhibiti mpaka sasa hivi ana pointi 10 peke yake. Upande wa Tamaduni anaongoza kwa pointi ni Stefano Mshana ana pointi 16. Pia Dennis Chibula atakuwa na pointi 16 sasa hivi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Tamaduni wameweza kuamka na kweli wameweza kuwatumia Dennis Chibula na Stefano kuweza kuwapatia pointi hizo ambazo zinaweza kuwafanyisha mpaka sasa hivi score ni 52-49.
Bucket good Musa. Unaweza kuona jinsi gani Babu anatoa turnover. Turnover kwa turnover. Alianza Maige, kafata Babu. Block
Okay, Mchenga anaongoza kwa score 56, lakini Tamaduni. Okay.
ni Babu na Baraka sasa. Bado Babu naye hajawa na mchezo mzuri. 360 layup miss. Hii ndio tatizo sasa la Tamaduni, kwamba wanaanza kuonekana wamechoka. Nilisema tangu mwanzo. Miss,
Na hii si kitu ambacho kinatokea sasa hivi, ni kile kitu ambacho kinatokea kwenye kota ya kwanza. Bado
miss again. Soft release hawana ukilinganisha na Mchenga. Naona Mchenga wameamka sasa. Easy tu. Miss. Tip again. Stefano.
Na ameweza kuumia, sidhani kama ataweza kurudi, lakini ni mtu ambaye anahitajika sana katika game ya leo, kwa sababu leo Baraka Sadiki afungi, anayefunga ni Musa Chacha na
Game on, ball Mchenga. Babu inamuona pale. Baraka Sadik na Stefano amefanikiwa kwa design fulani kumzuia.
kabisa
Leg ball.
ameweza kucheza defense kwa mguu foul,
Unnecessary foul Ashraf Alun.
kwa sababu George Tarimo ni mchezaji ambaye anacheza pale chini na alikuwa anataka kuchukua ile shot akiwa mbali kidogo sana. Tunaamini kwamba average yake ya kupata ni ndogo, kwa hiyo zile kwamba tunasema probability, mwache aichukue tu, twende kwenye rebound.
Na kuzilisha hilo unaweza ukaona hata shot ya kwanza amekosa, lakini ya pili amehesabu. Kwa hiyo 50-50 percentage yake, wala sio kusema kwamba ukimwacha anaweza akakufunga all day all night.
Dennis
Babu Chibula, hiyo ndo natakiwa kwamba unapoenda uende kwenye ku exclude kwenye finishing iwe rahisi.
is a basket.
Baraka Sadik stolen by Stefano.
Good defense by Stefano. Good defense, good pass. Good pass again.
Miss sasa, tatizo ndo hilo.
Miss pale. Maige Yunzu.
Chris Joseph no look bucket good. 3 against 1 wanakosa.
Tamaduni wanafanya mistake.
Wakati wao 2 against 2, 2 against 1 wanapata. Kwa upande wa pili wa Mchenga. Hiyo ndo unaweza ukaona jinsi gani wanaita ile call ya double ya pick, wakihitaji ya roll.
Naona wameweza kuruhusu range imefika tena kwenye basket tano.
Miss shot. 10 points. Bucket good.
Naona Dennis Chibula anajilinda kwa kutokucheza foul, maanake anajua kitakachotokea akicheza foul ya nne, maanake sasa hivi ana foul tatu. Tamaduni naona wana struggle Mopele.
Super Fry.
Radi bwana kama
Bado naye hajaonesha cheche zake.
Maige Yunzu, good pass and one
Double pump, foul and basket. Hii ndio natakiwa wamfanyie George. George Tarimo ama GT, natakiwa kumwataka all the time all day, waende ndani wasihofie, kwa sababu kama utapigwa block mara kwanza, mara pili, naamini mara tatu utapata hata foul, na ndio hicho kilichotokea hapa. Kama ataendelea kumuogopa na kushoot kwa mbali, basi watakuwa wanampa faida George Tarimo, tunasema kudominate the paint ile ndani ya key.
kabisa. Anaona Amini Mtambo double team pale. Baraka, Baraka miss, foul.
In and out, foul kwa George Tarimo.
Ona Baraka Mopele na yeye ipo down sana. Out ya ametoka, mpira ni wa Mchenga. Baraka Sadik on three. Oh, miss.
Miss. Bado box out ya rebound.
Good pass.
Oh! Miss again.
Miss again. Rebound by Cornel. Maige Yunzu.
Bado yuko too slow sana.
Cornel Joseph. Maige Yunzu.
Unaweza ukamwona 8 seconds violation.
8 second violation.
Unaweza ukamwona ni jinsi gani yuko too slow kuachia mpira.
Kabisa. Kabisa kabisa. Wameweza kuwa slow sana hii timu ya
One on one, Amini Mtambo na Mopele.
Baraka Mopele.
Foul Baraka Mopele. Amini Mtambo kwenye mstari kahesabu moja, 65 53, 12 point down, another free throw, bucket in, count, bado full court press kwa upande wa Mchenga, two double team. Sijaelewa plan yao ni nini,
Stefano kabisa. Out ball.
sijaelewa plan ya Tamaduni,
Tamaduni naona kota ya tatu wamekuja hawana plani sahihi ya kuweza kuwafanya wapate vikapu vyepesi. Marefa kama alivyotuambia mwanzoni kwamba hapo makini wanaweza kuziona hizi janja janja za timu ya Mchenga kuweza kuibia ili kuweza kusaidia, na kweli wanaadhibiwa.
na unaweza ukaona hata sasa hivi sasa George amesogea juu, unaona akienda kusaidia anaenda mazima.
4 against 1.
Miss two times, miss
Miss. Good defense by Coach Ashraf. Oh!
again, good defense, rebound,
Miss again. Good defense. Oh! Tamaduni wameweza naona sasa hivi anawapanga.
nice fight Stefan. Ya, hii ndio inatakiwa iwe plani ya msingi kwamba mnataka nini.
Naona out ball
Shida ni kwamba Corneli leo hayuko vizuri, lakini ana keep ku insist kuingia ndani, baadaye inasaidia, lakini ukimwangalia bado hana msaada kwa timu yake.
kabisa. Ya leo hajacheza katika uwezo wake. Mopele
Hilo ndio tatizo.
kabisa
Misses easy tu.
ana
Unaweza kumuona Maige jinsi anavyorudi ana jog.
foul and basket. Hiki
Bucket good.
Maige
Unaweza kumuona Maige ni mchezaji mzuri, lakini uko too slow. Yeah, maamuzi ya haraka kama hayo ndo anatakiwa. Good basket.
kabisa. Maamuzi haya anatakiwa yafanye kila wakati. Ina maana
Musa Chacha is back na Baraka Mopele.
3 point miss.
Yeah, miss. Nice tip.
Nice pass Mopele is the basket.
Baraka Mopele kama kawaida easy tu.
Amini watakuwa wamechoka.
Hiyo ndo faida ya kusajili wachezaji ambao wako available na wachezaji ambao wanapatikana muda wote.
Kabisa.
Ukiangalia Portland Tamaduni sasa hivi ilikuwa kiitwa Mchenga.
Mi
Miss. Leo Baraka yuko vizuri.
anafa
Walking Baraka Mopele.
walking. Ui, Amini Mtambo anaadhibu mtupo huru wa pili amepata. Kama unavyoona score zimekuwa
Aya, chiwarawara kankara, nyomi kama lote, hey. Danki kama zote, hey. Dribo weka kati pale, tundu liko wapi mshale, noma kweli, swish, woo. Kitu, let's go, noma kweli, hit 'em. Hey.
Kuanzia saa 10. So sasa hivi tuangalie matokeo vile ambayo yatakuwa katika kota hii ya 4, kota ya mwisho ambayo inaamua nani mshindi katika game 2 ya finali ya Sprite BBallKings kutoka Taifa Indoor.
Attack rebound by Ashraf Harun. Drew Eri with the ball, pass Stefano, foul.
Foul, two shots. Ukiangalia game 1, ukiangalia game 2, hata leo amekuwa na performance nzuri mpaka half time alikuwa na pointi karibu 16, ndo alikuwa anaongoza kwa score nyingi.
Baraka Sadiki is the basket kutoka kwa Baraka Sadiki. Stefano Mshana is the basket.
Unaweza ukamwona Stefano, anataka kumzungumza, ni mchezaji mzuri, anajaribu kutoa kila kitu 50-50%. Ukiangalia amejaribu kumzuia mtu kama Baraka na amejaribu vile vile kufunga. Unaweza ukaona charging foul.
Charging. Charging.
Unaweza ukamwona kwa nini nasema Stefano ni mchezaji mzuri. Ana kila kitu kwa maana ya kwamba offensive iko vizuri, defensive iko vizuri. Ukimwangalia amejaribu kucut namba za Baraka, na ukimwangalia upande mwingine na ndio top scorer kwa upande wa Tamaduni. Kwa hiyo ni kudhihirisha kwamba anakupa vitu viwili kwa wakati mmoja.
Kabisa
Angekuwa na mtu mwingine wa msaada wa design kama yake, wangekuwa mbali sana. Pasi ya kutupa mitupo huru mitatu ambao kama ataifunga yote watakuwa na 68. Amemiss wa kwanza Silvanus Yunzu ama Maige Yunzu. Second free throw miss. Haina faida na ina faida kwa Baraka Sadiki.
kabisa, umakini ndio nilikuwa naongelea katika huu mchezo wa basket, kwa sababu kosa la mwenzio usipolifanyia masahisho haina maana yoyote.
Miss all free throw tatu. Stolen. Miss again.
And miss,
Oh, hii ni dalili ya kuchoka.
unaweza ukaona
Musa Chacha miss.
miss kutoka kwa Crispy amekosa fast break, Mchenga bo.
Fast break.
Kama unavyoona inaonekana makini unapotea sana kwa upande wa Tamaduni.
Ball Mchenga.
Inapokuja kota ya tatu wanapoteza sana umakini na nadhani ni wanakuwa wamechoka, kwa hiyo umakini unapotea kabisa kabisa.
Ndio tunasema upepo umekata. Stealing nzuri lakini miss.
Good basket.
Musa Chacha bucket good.
Amefanyiwa sub, ameingia software Humphrey Mwakatundu Maziwa, au unaweza ukamwita software. Turnover by Stefano Christian Joseph, foul. Christian Joseph
Fa Ashraf Alun.
anaenda kutupa mitupo ya basket nyingi sana, na amekuwa na umakini pale anapopata mitupo huru miwili anaweza kupata yote kama unavyoona.
Bucket good.
Leo nathubutu kusema kwamba hii sioni ikifika 100. Tayari tumebakiwa na dakika 8 sasa. Stolen. Stolen Chris, lakini mpira umeenda nje. Maige against Babui ama Amini Isa Mtambo.
Wow.
Foul.
Jiandae kwa ajili ya gemu ya tatu, bado sijajua. Muda ndo mwamuzi wetu, tuendelee kusubiria mpaka itakapoitwa sekunde ya mwisho pale filimbi itakapolia tutajua nani leo anaibuka bingwa katika mechi hii ya pili katika mechi tano za fainali.
Miss 3 point. Unaona kabisa nyuso zao zinakwambia nini? Defense ya point 15. George Tarimo easy. Oh, miss. Bucket good. Foul and basket. Free throw Bab Dennis Chibula. Count. Bado dakika nyingi. Nice pass. Easy bucket. Nice pass by Baraka Sadiki.
Chris Joseph ana umakini mkubwa sana siku ya leo. Kila chance anayoipata anaitendea haki kwa umakini na kweli ameisaidia timu yake ya Mchenga kuweza kuongoza kwa basket nyingi zote hizi.
Unaweza kumuona Maige na Babui.
Miss
Miss.
Cornel Joseph, Trueli foul. Kwa hiyo inawawia ngumu sana kumaliza zile movement ambazo anakuwa amezifanya.
Ah, mzee software huyo.
Software, good pass, is the basket.
Ndizi Nyama, nice assist. Bucket good.
Isaya Aswile.
Nice assist.
Mfano 3 point rebound by Baraka Sadiki.
Maige use miss. Baraka Sadik, nice pass, good pass.
Good pass. Software.
Software.
Oh! Is the basket.
Dennis Chibula anahesabu bucket.
Software.
Mzee wa Njonjo, no look pass. Easy pass. Naona ameamua kutuliza. Foul, bucket.
Wow. Nadhani hiyo pia itawakosti Tamaduni hapo atakapohitaji sana kumtumia Cornel Joseph kwenye defense. Ameweza kuwaadhibu pia.
Basket good.
Baraka Mopele, Maige is the basket
Basket good. Ingekuwa finishing yao tangu mwanzo iko namna hii na quick reaction kwenye defense ingekuwa vizuri, basi wangekuwa mbali.
kabisa. Stefano, good defense.
Stolen by
Violation. Stefano with the ball. Stefan against Baraka Sadiki. Cornel Joseph
one on one. Isaya na Cornel. Anakuwa mgumu kutoa pass.
amemiss. Good rebound by Isaya.
Hii ndio ina cost easy tu kutoa pass. Extra pass kama hiyo. Ah, kompyuta mzee wa extra pass. Baraka Sadiki.
Oh! 3 point kutoka kwa Baraka Sadiki.
3 point.
Ameweza kuamsha mashabiki wa Mchenga. Stefano. Stefano. Miss.
Mchenga ball.
Bwana Gadi kabisa.
92-78. Point 14. Ah, kompyuta.
Hey, good pass! Is a basket.
Is a two. Is a two.
Kabisa.
Software engineer.
Ndio maana wanamuita software kwa sababu ana uwezo wa kuweza kufanya maamuzi ya haraka sana, kama vile kompyuta inavyofanya kazi. Anaweza akaona uwanja mzima, anatoa pasi bila kuangalia anapotoa, na kweli zitakuwa zinafika kama aweza kuifanya hapo. Hiyo ndio maana halisi ya watu kumuita software. Dennis Chibula, kama unavyoona Baraka amerelax kabisa. 3 point miss.
3 point. Oh, miss.
Ah, no.
Kali.
Abdallah Mohamed.
82.
Rebound by Mopele. Babu Maige Yunzu on 3 point. Miss. Isaya Swile. Oh.
Ameingia kwenye score sheet bwana mdogo. Basket good.
Dennis is the basket.
Basket good.
Tamaduni naona wamekubali. Naona wamekubali. Is the basket kutoka kwa Maige Yunzu. Is the basket kutoka kwa Maige Yunzu.
30 seconds to go. 27 to go. Seconds. Oh, nice assist. Foul.
Foul. Isaya Swile on the line. Amepata. Ndugu mtazamaji, kijana anaitwa Isa Kwisa Aswile ametokea Mbeya kuja kwenye haya mashindano ya SpriteBbballKings. Rebound by Stefano Mshana. Stefano Mshana. Baraka Mopele, Maige Yunzu. On 3 point in. 3 point. Baraka Sadiki. Baraka Sadiki with the ball. 3 point miss. Game is over.
Okay, Sprite BBallKings 2019 game 2 imemalizika sasa hivi and Mchenga B-Ball Stars na wameibuka washindi pia kwenye game 2. So game 3 inafanyika siku ya Jumanne saa 10 Don Bosco Oyster Bay.
Woo! Kitu weka ukuta makuti, mimi navunja mkono. Mbavu nene mzee baba, wezi zuia michomo. Ita wanangu wa kitaa waje wapige domo. Mshindi apatikane, watu wapigwe mshono. B-Ball Kings, yeah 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 yeah. All Street Kings, yeah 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 yeah. Aikatai, yeah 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 yeah. Aikatoksi, yeah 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 yeah. EA Radio, aikatai. EA TV, aikatoksi. Watu watu NomaKweli.